Nina habari njema kwa Watanzania. Mgonjwa wetu wa Kagera amepona maambukizi ya virusi vya COVID-19 na tumeshamruhusu kurudi nyumbani. Kama mnavyofahamu, alikuwa ni dereva wa magari makubwa ambaye tulimpata katika mpaka wetu wa Kabanga Ngara. Kwa hiyo napenda kutangaza sasa Kagera hatuna mgonjwa, mgonjwa wetu wa Kagera amepona. Kwa hiyo jumla tuna wagonjwa watatu. Lakini habari njema zaidi, mgonjwa wetu wa Arusha, Arusha tulikuwa na wagonjwa wawili. Leo vipimo vimeonyesha majibu yake ni negative. Leo ni siku ya 9. Kwa hiyo ndani ya siku 4 naye tutamtangaza rasmi kwamba amepona, kwa sababu tutarudia vipimo itakapofika siku ya 14. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana Watanzania kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya kuhusu kujikinga na maambukizi ya virusi vya COVID-19, hususan kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Nina ombi jingine kubwa kwa Watanzania ambalo ninawaomba walilizingatie. Tumeona wameitikia vizuri sana katika kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Tunawaomba wazingatie maelekezo ya kuepuka mikusanyiko na msongamano usio wa lazima. Tunazungumzia angalau kukaa mita 1 kati ya mtu na mtu. Profesa, mita 1 inafika hapo?
Na imefika.
Kama hivi mimi na mganga mkuu wa serikali. Kwa hiyo ndio message ambayo tunataka sasa kwenda nayo ili kuweza kuepusha maambukizi zaidi kwa watu wengine. Lakini kubwa, tunawashukuru Watanzania wote kwa kuiombea nchi yetu. Habari tunaona ndani ya siku 3 hizi, habari tunapata habari njema. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba viongozi wetu wa dini, Mtanzania, kila mtu kwa nafasi yake kumuomba Mwenyezi Mungu nchi yetu isiingie katika madhara yoyote katika vita hii dhidi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kwa pamoja tunavuka salama. Jikinge, wakinge wengine. Kwa niaba ya serikali ningependa tumshukuru Jack Ma ambaye ni kutoka China, ambaye ametuwezesha kutupatia vifaa mbalimbali, vifaa kinga pamoja na vipimo kwa ajili ya mapambano yetu dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa Corona COVID-19. Na katika vifaa hivi ambavyo tumepokea, 90% vinaelekezwa kwa watumishi wa afya katika vituo vya kutoa huduma za afya. Na hili kwa kweli nitumie fursa hii pia kuwashukuru watumishi wa afya, madaktari, wauguzi, watu wa maabara kwa kazi kubwa na nzuri ambao wamekuwa wakiifanya toka kuanza kwa mlipuko huu, na niendelee kuwahakikishia kwamba katika mapambano haya dhidi ya COVID-19, kipaumbele cha kwanza cha serikali ni kuwakinga watumishi wa afya. Kwa hiyo juzi tulimsikia pia rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, na mimi nataka kutumia fursa hii kuendelea kuwahakikishia sisi serikali kipaumbele chetu cha kwanza ni kuwalinda watumishi wa afya, kuhakikisha kwamba hawapati maambukizi wanapotoa huduma kwa wananchi, kwa wagonjwa. Lakini pia tumeona vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na magereza, wanakutana mara kwa mara na wananchi, lakini pia wamekuwa wakitusaidia katika kazi hii ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Corona. Kwa hiyo tumeona na wenyewe ni lazima tuhakikishe wanapata vifaa kinga ili waweze pia kujikinga kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo vifaa hivi ambavyo tutavitoa, ambavyo vinaenda kwa jeshi la polisi pamoja na jeshi la magereza, vitakuwa kwa ajili ya vituo vya kutoa tiba vya vyombo vya ulinzi, lakini pia kwa ajili yao wenyewe pale ambapo wanapotoa huduma kwa wananchi. Kwa mfano, kwenye polisi nilikuwa naongea na kamanda, anasema waziri, kwa siku mtu anakuja pale anakutana na ana kesi, anaenda kwenye kaunta, anakutana na askari, askari hajajikinga. Kwa hiyo lengo letu pia, sasa hivi tuko vizuri, lakini lengo letu ni kuhakikisha pia vituo vyote vya sehemu zote ambazo kuna huduma za jamii, especially jeshi la polisi na jeshi la magereza, pia tunawapatia vifaa kinga. Kwa hiyo leo nafurahi kwamba nitakabidhi maski 16,000 kwa ajili ya jeshi la polisi pamoja na jeshi la magereza, Lakini pia tutakabidhi tunaita zile nguo za kujikinga na maambukizi, suti zile PPE 50, lakini pia tutakabidhi gloves 8,000 kwa ajili ya jeshi la polisi na jeshi la magereza, ikiwa ni sehemu ya msaada ambao tumeupokea kutoka kwa Jack Ma. Na kwenye hili pia niseme pia kuna shehena ya vifaa ambavyo tumepokea kutoka kwa Jack Ma vitaelekezwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tayari tumeshawaelekeza vitu gani watafuatia.